Moja kati ya story ambayo inasambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Jux pamoja na mke wake Priscy ambao wameweka wazi tarajio lao la kupata mtoto ama la kuitwa baba na mwingine kuitwa mama siku za hivi karibuni, licha ya kwamba story zimekuja wakati ambao watu wengi sana unajua walikuwa wanahisi tu kwamba huenda Priscy ni mjamzito, lakini hawa wenyewe hawakuwahi kuweka wazi tangu kipindi kile cha sherehe sherehe, ndoa ndoa nini. Watu wengi sana walikuwa hawamuelewi Priscy namna ambavyo alivyo, na wengi wakajiongeza wakasema ni mjamzito, lakini ya kushangaza ni kwamba ebana, watu ilibidi tu wanyamaze kwa sababu the way alivyokuwa anavaa na namna ambavyo hakuwa amebadilika chochote kama ambavyo tumezoea wajawazito wengine kuwaona, mara pua inakuwa kubwa, mara anakuwa bonge, mtu ananenepa nini, lakini mimba ya mke wa Jux ama huyu Prince wa Nigeria, hello, imekuwa ni tofauti na mimba nyingine ambazo zinawapataga wadada. Watu wameanza kumtania Zuchu, anasema haya, mwenzako limepita, je wewe ni lini? Bana, ni lini na wewe utaitwa mama? Na wewe mimba yako sijui itakujia vipi? Kwa sababu wengi wanaanza kusema haya, tayari besti yako tayari, yani wanamwambia Diamond Platnumz tayari besti yako, kwa sababu unajua Jux ni rafiki mkubwa sana wa Diamond. Wanamwambia tayari mwenzako anaitwa baba, na wewe ni lini? Watu wanasema hatupati picha Zuchu akiwa mjamzito, licha ya kwamba hata yeye pia tetesi za kuwa mjamzito tayari zimeshaanza kusambaa sambaa. Haya ndio matokeo ya ndoa. Ebana, Diamond Platnumz ametia neno kwenye posti ambazo Jux ameweza kuzishare. Of course amekuwa akizishare mara kwa mara. Of course leo ni kama siku ya pili. Mara kwanza kabisa alishare picha ambazo zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa kwamba Priscy ni mjamzito na anatarajia kupata mtoto. Lakini pia leo hii amekuja kuachia ngoma ambayo amemwimbia mpenzi wake kwa kumshukuru kwa hiyo zawadi ya mtoto na hatimaye kuitwa baba na maneno mengine mengi kabisa yanayoashiria upendo mwingi na furaha kwenye familia yao. Ukiolewa na mwimbaji bana, yani kila hatua ni nyimbo. Yani ndoa ni wimbo, huku ni wimbo, nyimbo nyingi sana ambazo Jux anaziimba sasa hivi anaziimba kwa ajili ya mpenzi wake. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wametia neno kuhusiana na hili. Nilimuona Zuchu akiposti kupitia Snapchat yake, I mean Insta story yake, akimpongeza Priscy kwa hizi picha ama kwa namna ambavyo anatarajia kuitwa mama, lakini Diamond Platnumz alicomment kupitia kwenye hii posti ambayo waliweza kuishia wawili hawa. Watu hawaamini, wanasema ina maana Priscy aliolewa akiwa ni mjamzito ama ni nini? Kwa sababu sasa hivi kama ni miezi 9 na ndoa yao hii ni kama miezi fulani tu hivi iliyopita, yani hata 9 ukihesabu haifiki, unaelewa? Kwa sababu ni juzi kati tu hapa ndo tulianza kusherehekea ndoa ndoa ama mfululu wa sherehe za Jux pamoja na huyu mke wake, mara wakiwa Nigeria, mara nini. Yani moja kati ya watu ambao wamefanya sherehe nyingi sana ni hawa watu, unaona? Yani ni hawa watu ndo walikimbiza kweli kweli, mara nikaa, mara white wedding, mara sijui tradition wedding, mara vitu vingi sana. Nyingine ikaja kumalizika hapa Bongo bonge moja la party ambalo hello. Anyway, huyu hapa ni Jux pamoja na mke wake. Yes, Jux aliweza kuziachia hizi picha mapema kabisa. Yes, aliziachia hizi picha mapema kabisa akiashiria ujio wa yeye kuitwa baba. Wataalamu wa mambo anakuambia he, huyu mtoto ni wa kiume. Watu wakiona tu tumbo lilivyokaa wanaanza kusema bana, huyu mtoto ni wa kiume. Wameshindwa kugundua haraka kutokana na uso wake kwa sababu hajabadilika chochote. Kama wengine wanasema mtu kivimba pua ni mtoto wa kiume, sijui tumbo lilikaaje likikaje. Lakini Juma Lokole nishaanza kumuona akisema kwamba ati hii ni mapacha, yani kwamba tayari bidada ameshajifungua mapacha. Mpaka sasa taarifa za kujifungua kwake hatuna, ila tu wenyewe wahusika wamesema kwamba wanatarajia kupata mtoto, yani tayari miezi 9. Na ni kwamba ukienda kwenye Instagram page ya Priscy ama na ukienda kule Insta story yake unaona kabisa Priscilla alishare video akiwa Canada, yani kwamba alienda kujifungulia huko Canada, na hizo video aliziposti siku ya jana. Sasa tunajiuliza, na maana tayari walishajifungua ndo amekuja tu kuziexpose sasa hivi. Maana unajua kuna watu wengine wanaanza kuposti picha wakiwa mjamzito tayari ameshashusha, yani tayari ameshajifungua ndo anaanza kuposti picha kwamba alikuwa na mimba. Unaelewa, kipindi chote iko amefanya nini, yani alikuwa anaficha. Kwa hiyo inaweza ikawa kwamba Tayari ameshajifungua, kwa hiyo hatuwezi kujua ni mtoto gani watakuja kuweka gender reveal. Lakini hii hapa alicomment, alimini aliposti hivyo, wakaandika mom and dad walicollabo Jux pamoja na mke wake Pris. Then kwenye comment huku wengi sana walicomment, moja kati ya comment ambayo ina replies zaidi ya 70 ni hii hapa ya Diamond Platnumz. Diamond aliweka emoji ya mtu ambaye ni mjamzito, alafu akaweka emoji vya kucelebrate, yani kwamba fire, alafu nyingine kama vya hivyo, yani sherehe sherehe ama celebration fulani vyama anafurahi pamoja na rafiki yake, unaona. Lakini watu wengi sana walikuja hapa wakareply, unaona. Huwa akamwambia Diamond, hii ni ndoto ya kila mwanaume anayejali, hakika anastahili pongezi. Mwingine alimwambia Diamond, we na Zuchu da katoto chenu tutakapenda sana, just imagine, unaona, yani tutakapenda ama tutakaponda, yani hapa sijaelewa, lakini alichomaanisha ni tutaka, ameandika P alafu W F D, sasa hatuelewi kama hivyo. Lakini mwingine alicomment akamwambia Diamond, Zuchu tunasubiri, yani kwamba tunasubiri na kwa Zuchu tuone kwamba itakuwaje. Kwa hiyo wengi sana wakareply hapa, unaona. Mwingine alicomment akamwambia Diamond naisubiri ya Odo Zuchu. Mwingine akamwambia Diamond tunasubiri wewe na Mzanzibari wetu. Wengine wanasema bado wewe mbegu unazipelekaga wapi? Unaona, yani watu wengi sana sasa hivi wanatamani sasa kumuona Diamond na yeye akifanya maajabu kwa Zuchu, kwa sababu tayari tumeshamuona Diamond kwa watu wengine, na Zuchu aliahidi kwamba atamzalia Diamond, atampatia watoto wawili, lakini atakapomuoa. Yes, yani ukinioa tu mimi nakuzalia. Tayari wamefunga ndoa na ni kama miezi mingapi hivi kwa mujibu wa Sheikh aliyewafungisha ndoa, anasema ni kama miezi 4 iliyopita. Unaelewa? Kwa hiyo sasa hivi ni kama ni miezi 4 basi ni miezi 5 6 ndio inaelekea hivi. Lakini sisi tumepata kujua kwamba Diamond na Zuchu wamefunga ndoa ni kama mwezi mmoja uliopita ama miezi miwili. Kwa hiyo utaelewa kabisa hapo kwamba kitu ambacho kinasubiriwa kwa sasa ni mtoto tu, na Mama Dangote anavyopenda wajukuu jamani. Haya, huyo alicomment akamwambia Diamond, shemu tunakusubiri wewe na Dazu. Unaona, mwingine alicomment hapa akasema Diamond wewe tulia, watoto wamekutosha. Haya, wengine wanamwambia Diamond usizae tena, watoto hao hao wamekutosha. Mwingine alicomment akasema Diamond bado kwa shemeji Zuchu, simba la masimba. Wewe anasema Diamond unasubiri nini na ile idadi yako haijatimia bro, vya kituo kifuatacho ni wewe na Zuchu. Kwa hiyo wengi sana waliweza kureply hapa, lakini ukiachana na hiyo comment ya Diamond ambayo imepata replies nyingi sana, kama unavyoelewa Diamond anashabikiwa na watu wengi na hakuna mtu asiyejua kwamba Diamond anadate na Zuchu na vitu vingine kama hivyo, na hawa Diamond na Zuchu ni family friend sana na Jux. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo hata waliweza kusimamia harusi. Diamond alikwea pipa kwenda Nigeria kwa ajili tu ya kufurahi na rafiki yake. Kwa hiyo unaona kabisa mambo yalivyo. Wengine wanashangaa kwamba ni tumbo la Prince limekuwa kubwa ghafla. Mimba, yani watu wanajiuliza mbona imekuwa, yani imekuwa ghafla, yani watu wanataka kuuliza kwamba yani imeingia lini na vitu vingine kama hivyo. Lakini so far ni watu ambao wana furaha sana kwenye maisha yao ya tolo, yani maisha yao ya ndoa, mahusiano yao. Ukijaribu tu kutazama namna ambavyo walivyo, yani Jux ukijaribu kuangalia posti zake amekuwa akishare, yes, amekuwa akishare namna ambavyo yani anafurahi kweli kweli, ama kwake imekuwa ni kama ni baraka kumpata huyu mwanamke, unaona eh? Yes, kwa sababu anaona kama ni yani amepata soulmate wake, unaona. Kila kitu kwake kimebadilika, na ameweza kumtungia wimbo hapa unaitwa Thank You. Yani anamshukuru mke wake kwa kumpatia bana zawadi hii ya mtoto, bana kwa kumpa heshima ya kuitwa baba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amemzawadia huu wimbo. Hatuwezi kujua kitu gani kingine ambacho kitakuja huko, lakini watu wanasema hii imeenda, yani hii imeenda. Kwa hiyo watu wengi sana wa Nigeria of course wamekuwa wakicomment sana kwenye posti hizi. Unajua Nigeria wanamfuatilia sana Jux kwa sababu amemuoa ndugu yao. Kwa hiyo ni lazima tu wamfuatilie kila hatua, na wametokea kumpenda Jux, yani wametokea kweli kweli kumpenda na kuendelea kumfuatilia. Kwa hiyo Jux akizingua kidogo tu tayari wa Nigeria watakuja kumvaa, hatoamini. Yani inabidi tu akae vizuri na Priscilla. Jamani, waje wanataka sasa kuona kwa upande wa Zuchu itakuwaje.
Je, atapendwa? Yani mimba itampenda kama huyu mke wa Jux? Kwa sababu unaelewa, yani hajabadilika chochote, na ndio maana imekuwa watu wengi sana wameshangaa kwamba hii mimba iliingia lini, mbona hatujawahi kuona yani ile kwamba tumbo hili hapa limeonekana sana ama uso ama nini, yani amenenepa hivyo. Sasa najiuliza kwa Zuchu itakuwaje yani bana, na wengi sana wanatamani kuona kwamba na Zuchu naye bana anapata ujauzito anamzalia Diamond, ndio kitu ambacho sasa hivi kinasubiriwa kwa hamu. Achilia komenti yako juu ya hili, unampa kongole Jux pamoja na mke wake kwa zawadi hii ya mtoto, ama nawe pia ni moja kati ya watu ambao wana wivu? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kuifuatilia hii Marjo Media.